Mheshimiwa Waziri, Humphrey hapa anajaribu kufanya tathmini ya uchambuzi wake baada ya kusikiliza budget, kwa sababu pia alikuwa ni miongoni mwa wageni bungeni, kwa hivyo alifuatilia kwa karibu, lakini pia akafanya uchambuzi. Na swali langu la msingi kwako ilikuwa ni maombi ya bajeti iliyoidhinishwa na kiwango cha fedha ambacho kilitolewa katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita. Tunaona kwamba ni kiwango kidogo cha fedha ikilinganishwa na fedha inayoombwa mara nyingi. Haya matumaini ambayo anatuambia hapa Humphrey, unayaona kwa mwaka huu wa fedha yakileta hayo matumaini ambayo tunayaona kwenye bajeti yako?
Maoni yangu ni kwamba fedha tulizoomba na namna ambavyo serikali inavyotupatia fedha Wizara ya Madini yaweka sio matumaini hewa. Kwa vile tulivyojipangia kwa mwaka huu wa fedha zinatosha, na serikali ya awamu ya sita namna yake ya utoaji wa fedha kulingana na bajeti umekuwa ni wa kuridhisha sana, na kwa hiyo nataka nikuhakikishie wewe pamoja na watazamaji wote kwamba tuliyoyapanga kuyafanya kwa kuzingatia fedha tulizopewa tutayafanya.
Mheshimiwa Dr. Doto, nitarejea kwako, ngoja nirudi hapa studio kwa Patrick na Nyaro. Patrick, katika uchambuzi wenu mkiangalia budget, maeneo gani ambayo mnafikiri yakiwekewa mkazo tutapata hayo matumaini ambayo waziri anasema sio hewa?
Yeah, naam. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi uliotupatia kuweza kufika hapa na kutoa maoni yetu na uchambuzi wetu. Lakini kwangu mimi labda kwa kujibu swali lako moja kwa moja, sehemu ya kwanza ambayo nadhani ni ya muhimu sana kuangaliwa ni kwenye matumizi ya maendeleo. Sababu ukiangalia budget mwaka jana ilitengewa takriban shilingi bilioni 22 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na so far ukiangalia ile kasi ya utoaji fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo kidogo ilikuwa sio kubwa sana katika miezi 9 iliyopita, na ni matumaini yetu kwamba baadhi ya shughuli zile zinaweza zikakamilika, baadhi ya shughuli zinaweza zikapata funding hizo pesa katika kipindi hiki kilichobakia ili kuweza kutimiza malengo ya maendeleo. Na katika bajeti mpya kuna ongezeko kidogo, takriban shilingi bilioni 23 zimetengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo, na ni shughuli ambazo nadhani zitaiwezesha wizara kwa namna moja au nyingine kuweza kukamilisha, kufanikisha utendaji wake kitaasisi, lakini pia kimifumo, kwa sababu unaongelea labda ujenzi wa ofisi za katika zone, unaongelea labda shughuli za mifumo ya TEHAMA, unaongelea uwekezaji katika kampuni tanzu, zile kampuni ambazo ziko chini ya wizara, taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya wizara ambazo alisema mwenzangu hapa, ikiwemo taasisi ya jiolojia, taasisi ya ile jiolojia, kampuni kama Stamico na kadhalika. Hizo zikipata kipaumbele na fungu likatengwa na likafika, zitawezesha zile kampuni kuweza kufanya shughuli zake kwa ufanisi na kuweza kutimiza baadhi ya malengo, kwa sababu baadhi ya shughuli zao ni katika kuwezesha sekta kukua. Kwa kama zinasuasua, kama zile taasisi zinapata mkwamo kwa namna moja nyingine kwa sababu ya ukosefu wa fedha, hazitaweza kutoa mchango wake unaohitajika katika kuwezesha aidha taasisi za kiserikali zinazofanya shughuli za madini direct, lakini vile vile taasisi binafsi, makampuni binafsi ambayo yanafanya shughuli kwenye sekta ya madini kuweza kupata huduma stahiki. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hilo ni swala la muhimu sana. Shughuli zingine kama zile za kawaida, matumizi ya kawaida, nadhani yako utoaji wake wa fedha unaendana kadri ya kasi ilivyo, lakini kwangu mimi focus kubwa nadhani pia ingekuwa kwenye shughuli za zile bajeti ya maendeleo.